Mtu yoyote ambaye atakubali na kutii, Mungu atakufanya kuwa sio mtu wa kawaida. Mahali popote atakapokuweka, hauwezi kuwa mtu wa kawaida. Wewe ambaye umekubali kuingia agano na Mungu, anasema utakuwa tunu kati ya mataifa. Utakuwa tunu kuliko mataifa ya watu wote. Wewe utakuwa bora popote utakapokuwa, bila kujalisha wewe ni mzungu, Mwarabu, Mwafrika, maskini, tajiri, popote utakapowekwa hautakuwa mtu wa kawaida. Lakini pili anasema utakuwa wewe ni ufalme wa kikuhani. Maana yake Mungu atakutumia kama wakala wa kuwavuta watu wasiomjua Mungu na kuingia kwa Mungu kupitia fedha zako, nguvu zako, ushawishi wako, uwepo wako, akili zako na ujuzi ambao Mungu amekupa. Na popote Mungu anapomweka mtu aliyemwamini na kumpokea kupitia Yesu ni mahali pa kimkakati. Israeli iliwekwa katika Middle East, katikati ya dunia. Lengo la Mungu, kwa sababu palikuwa ni highway za kibiashara, njia za kibiashara zinapita pale, wapate kuweza kushare ujumbe ambao Mungu amewapa. Walipokataa, Mungu amekutumia wewe. Tumia fursa ya popote ulipowekwa na Mungu kuwa wakala wa kikuhani wa kifalme, mtu ambaye ni tunu juu ya makabila yote, sawa sawa na kipengele cha hiki cha agano. Jambo la tatu.